Mambo ni vipi mwanafamilia wangu, ni time nyingine poa tunakutana hapa Bongo Vibe TV kuweza kuhabarishana machache ya kimichezo kati ya mengi ambayo yameweza kutufikia hapa mezani kwetu, na kubwa kuliko tunachokwenda kuangazia ni juu ya ishu ya mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji ambaye inaeleza ya kwamba yeye bwana ameamua kubwaga manyanga na kuondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na sababu mbalimbali ambazo yeye ameweza kuzitaja. Sasa issue sio mchezaji huyu kuondoka kwenye klabu ya Simba, kwa maana ya kwamba toka dirisha kubwa la usajili tulikuwa tunasikia tetesi mbalimbali mchezaji huyu akihusishwa kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Simba, ila issue ipo kwenye timu ambayo anakwenda kujiunga nayo ndiyo iloweza kuzua headline kwelikweli na mambo makubwa kwelikweli kuhusiana na swala la mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala kuondoka ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Sasa mchezaji huyu anakwenda kujiunga na timu gani? Undani wa mambo, undani wa taarifa hii, undani wa timu anayokwenda kujiunga na mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala, vyote hivi nitakusogezea hapa hapa na wewe utaweza kufahamu kupitia Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi mwanamichezo wangu, wewe endelea kusalia nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na ishu hii ya Elie Mpanzu, namna ilivyokaa mpaka sasa hivi kuhitaji kuondoka ndani ya timu hiyo ya Simba, sababu zilizompelekea kuondoka ndani ya timu hiyo ya Simba, lakini pia ni timu gani hiyo ambayo anaenda kujiunga nayo mpaka imeweza kuzua headline kwelikweli huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa kuliko, mwana michezo wangu, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa. Kama wewe ulikuwa bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na hizo taarifa mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa mwanafamilia wangu. Hakikisha umesubscribe channel yetu, na kama wewe bado hujasubscribe channel yetu, basi fuata njia hizi ambazo ninazokuambia sasa hivi ili uweze kusubscribe channel yetu. Bonyeza maneno mekundu hayo yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha unakwenda ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni mara baada ya tu ya kusubscribe channel yetu. Ukishafanya hivyo, utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ile ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya ile ya kimichezo. Na jukumu lako mama linasalia kuwa jepesi kabisa, mwana michezo wangu, ni kwenda kutazamia tu hiyo taarifa ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukugusia hapo awali juu ya ishu ya mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Simba, na kubwa kuliko ni ile timu ambayo anakwenda kujiunga nayo. Kama ninavyofahamu, katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, klabu ya Simba waliweza kufanya maingizo kadha wa kadha katika kikosi chao hiko ili kuhakikisha wanafanya maboresho katika maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho. Sasa miongoni mwa sehemu ambazo klabu ya Simba wameweza kufanya maingizo ya nyota wapya wa kimataifa ni eneo la winga, ambapo wameweza kumleta mchezaji kama Libasse Gueye, lakini pia wameweza kumleta mchezaji kama Anicent Oura. Anicent Oura na Libasse Gueye ni miongoni mwa wachezaji wana uwezo kucheza winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia. Na ikumbukwe mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza maeneo hayo. Kwa hiyo ujio wa nyota hawa wawili Libasse Gueye pamoja na mchezaji Anicent Oura ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga kimeweza kutia doa nafasi ya mchezaji Elie Mpanzu kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya Simba Sports Club. Na tangu wachezaji hao waweze kutua ndani ya klabu ya Simba, kocha Steven Barker amekuwa akiwaamini kwelikweli wachezaji hao mpaka kupelekea mchezaji Elie Mpanzu kuweza kuanzia Benchi ama kutokea sabu pale tu mchezo husika unapokuwa unacheza. Sasa swala hili limemfanya mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala yeye kutoweza kupendezwa nalo kabisa, kwa maana ya kwamba anaamini bado ana nafasi ya kuendelea kuanza ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba licha ya changamoto zake ambazo anapitia. Kama ninavyofahamu mpira bwana, mpira unaweza ukapelekea mchezaji sometimes kuweza kudrop, lakini pia mpira unapelekea mchezaji sometimes kuweza kukuonyesha kitu cha ziada. Kwa upande wa Elie Mpanzu sasa hivi anapitia nyakati ngumu kwelikweli, hususani anapokuwa uwanjani anashindwa kukitoa kile ambacho watu wengi wanaamini kitu hiki Mpanzu alistahili kuwa nacho, lakini ameonekana kuwa na kiwango cha kawaida sana tofauti na msimu uliotoka kumalizika. Sasa kufuatia swala hilo limepelekea mchezaji huyu Elie Mpanzu kuamua kufanya maamuzi magumu kweli kweli na kufikisha moja kwa moja kwenye uongozi wa klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na mustakabali wake mzima ndani ya timu hiyo. Elie Mpanzu ameamua, ya nini mie niweze kujifia ndani ya klabu ya Simba wakati bado nina nafasi na kuna vilabu mbalimbali kutokea ndani hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Kitanzania inahitaji huduma yangu. Elie Mpanzu ameamua kubwaga manyanga ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba na kuweka wazi ya kwamba anahitaji aondoke ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba, na endapo akiendelea kusalia ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba basi yeye atoweza kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala ameweza kusalia na mkataba wa miezi 6 pekee kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, mkataba ambao unagonga tamati mwishoni mwa msimu huu hapa 2025 2026. Hivyo Elie Mpanzu anajaribu kutikisa kibiriti kwa viongozi wake kuona uwezekano ya yeye kuondoka ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club, na inaeleza kwamba miongoni mwa vilabu ambavyo vinahitaji huduma sana sana ya mchezaji huyu Elie Mpanzu ni mahasimu wa klabu ya Simba. Hapa naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, Yanga Sports Club. Hawa walionyesha nia toka kipindi cha dirisha kubwa la usajili wakihitaji saidi ya mchezaji huyu Elie Mpanzu. Lakini ukiachana na timu hiyo ya Yanga Sports Club, inaelezwa pia kuna timu ya Raja Casablanca nayo pia inahitaji saidi ya mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala, ambapo waliweza kupeleka mpaka ofa pale kwenye klabu ya Simba ili waweze kumpata mchezaji huyu Elie Mpanzu, lakini klabu ya Simba waliamua kuikataa ofa hiyo na wakisema ya kwamba bado wana uhitaji wa kumtumia mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala. Bwana, na matumaini yangu umeweza kunipata vilivyo kuhusiana na sakata la mchezaji huyu Elie Mpanzu Kibisawala na klabu yake ya Simba. Sasa huu ndo muda wako sahihi uje utuambie maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukusogezea sasa hivi.